Runinga hii uipendao ya mtandaoni ya Akaliba TV. Karibu kwenye taarifa zetu ya awamu hii ya saa 1 jioni. Msomaji, jina langu ni Blessing Chebet. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Bwana George Natembeya ameamua kutangaza msimamo wake wa kuwaunga wanajenzi kukataa uongozi wa serikali iliyoko mamlakani ya Kenya Kwanza. Aidha, Natembeya amesema kwamba Gen Z wana kila sababu ya kupinga baadhi ya uongozi, akizitaja kwamba hizo sababu zinaambatana na anazozipinga kwa kutumia kauli yake ya Tawe. Gavana huyo amesema haya katika shule ya kitaifa ya wavulana ya St. Joseph's Kitale kwenye hafla ya kuenzi uchezaji bora wa shule hiyo katika mashindano ya kandanda ya kaunti.
Na vijana wetu, naona vijana wa Gen Z mnataka mambo mapya. Sisi tuko kwa hiyo platform ya mambo mapya. Lazima tukuwe na mwelekeo tofauti. Yale mambo ambayo yanatufungia sisi nafasi zetu na kuua siku zote zetu za usoni, tunasema sawa. Tunasema
Asante kwa taarifa hiyo. Kwa taarifa nyingine, Gavana Natembeya pia kwenye hafla hiyo amezitaka serikali za kaunti na za kitaifa kuongoza mgao wa pesa katika sekta ya michezo ili kuwawezesha maelfu ya vijana kupata fursa ya kuimarisha vipaji vyao pamoja na mapato kupitia michezo. Natembeya amesema vijana wengi haswa katika kaunti ya Trans Nzoia wanaonyesha bidii zao na juhudi michezoni, ila uhaba wa pesa katika sekta hiyo unawavuja moyo baadhi ya vijana kukuza talanta zao. Aidha, Natembeya amesema serikali yake imeongeza mgao wa pesa kwenye sekta hiyo na kubuni nafasi za ajira miongoni mwa vijana.
Talent inalipa. Na ndiposa sisi kama kaunti, kama serikali ya kaunti, tumeweka juhudi ya kuhakikisha kwamba hata wakati mnaona watu wetu wanakuja kule wakishangilia, si ati wametake sides, wamekuja pale kuangalia na kuona talanta gani ambazo ziko katika kaunti yetu. Tunataka kujenga timu sisi kuanzia mashinani mpaka kule juu, na niko na hakika kwamba itaenda kucheza mpaka hata kwa Premier League. Na wale wachezaji ambao tutachukua, kazi yao itakuwa tu ni kwenda kufanya mazoezi na kwenda kucheza. Tutawaajiri katika kaunti yetu, watakuwa wafanyikazi wa kaunti.
We will continue championing the sports. The lacrosse you have heard about is a new sport. This year, we already took the girls' team to Canada, and even we have the CEO here of that lacrosse.
Shukran kwa taarifa hiyo. Basi tunataka kuangazia taarifa nyingine ambapo 20% ya malipo kwa wakulima na wafanyakazi wa kampuni ya sukari ya Nzoia watapata malipo yao ya miezi 3 kutoka kwa serikali kuu kuanzia Ijumaa hii. Usimamizi wa kampuni hiyo umesema kuwa serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa wakulima na wafanyakazi wa kiwanda hicho wanapata mishahara yao kwa awamu. Msimamizi wa kampuni hiyo, Bernard Wanyonyi, amesifia hatua hiyo akisema itawasaidia wakulima kuendelea kukuza miwa. Wakulima wanasema kuwa walikuwa wamekata tamaa kabisa hasa baada ya ahadi nyingi za uongo.
We received a notification from the Ministry of Agriculture, which is here. The government, through supplementary budget, has released 654 million shillings through Ministry of Agriculture, and basically 354 million shillings will go towards the redemption of farmers' arrears. You remember, we have been having long-standing arrears. Initial effort went to clearing of 80%. Now the 20% has been released. This money is already with the Ministry of Agriculture. We have been asked to forward the payrolls, and farmers are likely to start enjoying their money.
When we are looking at the areas that the government accepted to pick, That is up to 30th June 2023. We are looking at 18 months. So what the government now has committed, and we are really thankful, is the 3 months out of 18. So they will take 3 months now. All of you, I think, are aware that there was a budget. There was some money which was allocated in the budget. But now, because the budget process has restarted again, we believe we are going to lobby again the ministry and to see how best we can get the balance of the money, because this is what was agreed by cabinet, and also it was agreed by parliament.
Tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kuwa mazungumzo ya kitaifa yatakayowahusisha wadau mbalimbali pia yameungwa mkono na viongozi wa Kenya Kwanza kutoka mkoa wa Bonde la Ufa ambao wanasema mazungumzo haya yatachangia kukwamua uchumi na kukuza umoja wa taifa. Wakitaka pia viongozi wa upinzani kuteuliwa katika ofisi mbalimbali serikalini. Viongozi hao wamesema shinikizo la vijana limetoa mafunzo mengi kwa taifa hili.
Kabila moja ambaye inaweza kuongoza bila kila Mkenya yote. Sisi watu wa Kenya wote, uwe Mturkana, uwe mtu wa Coast, uwe mtu kutoka sehemu mbalimbali, tunataka Kenya moja. Na rais amesikiza, na rais amesema tuje tuketi chini, tuje tusemezane.
So mimi nakubaliana ya kwamba hata ikiwezekana we can even form a government of national unity, bora tukuwe na amani kwa Kenya yetu. Hakuna ubaya Raila Odinga akileta watu wake waingie serikali. Hakuna ubaya hawa Gen Z pia wakichaguliwa hata wapate waziri waingie serikali. We have no problem with that.
Let us have a conversation that encompasses everybody else, not just the political class, but also our youth and the major people who are facing this problem that we have.
Na kwa hivyo napongeza rais kwa kuleta baba, kwa kuleta president, kwa kuleta kina Kalonzo, kwa sababu hii ni swala nyeti kabisa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tutamuunga yeye 100% kwa huo mkakati.
Sisi tuketi tuongee, na nataka nishukuru vijana wa Gen Z hawa wame reawaken the conscience of this country, and we will support the young people to achieve. Kama ni ufisadi tupambane naye, kama ni ukosefu wa makazi vijana wapewe kazi, ndio Kenya yetu iende mbele.
Asante kwenye taarifa hiyo. Basi taarifa hiyo inanipa fursa ya kuchukua mapumziko mafupi. Narejea muda si mrefu. Siende mbali. Naam, karibu tena. Maadhimisho ya siku ya ufisadi barani Afrika yamefanyika jijini Nairobi. Kauli mbiu ikiwa ni kuimarisha ulinzi kwa wanaofichua ufisadi. Mwenyekiti wa kupambana na ufisadi nchini EACC Dr. David Oginde na afisa mkuu wa tume hiyo Twaleb Mbarak wameongoza maadhimisho hayo jijini Nairobi.
By protecting whistleblowers, really establishing a system for them to report safely and be protected against retaliations of all sorts is really fundamental. Now, we have the United Nations Convention Against Corruption. The convention is really very specific on this point. Of course, also the African Union Convention Against Corruption is specific on the fact that state parties should establish measures to protect whistleblowers.
In Kenya, and I'm glad that the EACC undertook this survey under the National Ethics and Corruption Survey of 2023, we reported just views from the citizen that corruption ranked as the fourth most pressing challenge facing the country after high cost of living, unemployment, and poverty. According to the report, 60% of the respondents were dissatisfied with integrity, transparency, and accountability in public service delivery.
We have quite a number of people, and this is an experience in EACC. People are reporting an incident not because they wanted to investigate, it's because they want to fix somebody. Quite common when there's an appointment of a CEO in that company. People take ethnic lines. People say, now let us use EACC as a springboard to finish this person. So even the recipient of a whistleblower report You must be very careful how you are handling it, because sometimes it is blended with vendetta and personal interest.
Effective implementation and enforcement are critical for the success of these laws in protecting people who come out to point out what may be going on in the space where they find themselves.
Kwa taarifa nyingine ni kuhusu hotuba ya rais hapo jana ambapo rais alitangaza rasmi kusimamishwa kazi kwa waziri wote. Rais akisema kwamba anaruhusiwa kikatiba kufanya uamuzi huo. Hii hapa hotuba ya rais hapo jana kwenye ikulu ya Nairobi.
Good afternoon, dear Kenyans. Over the past 2 years, our government has rallied the country behind the bottom-up economic transformation agenda, the basis upon which we were elected in the democratic elections of the year 2022. We have achieved significant progress in increasing food production by reducing the cost of farm inputs, thereby lowering the cost of food and lowering the cost of living. We have stabilized the economy by preventing what was an imminent debt default. We have stabilized fuel prices, lowered inflation to an all-record low of 4.6%, and we have stabilized the foreign exchange regime. We have implemented radical changes in the education sector, including resolving the CBC question. We have rolled out a new student-focused higher education that we made. It is now not the case, as it was in the past, that these vulnerable Kenyans have to wait for months. Now their stipends are paid as salaries of public servants are being paid. We did roll out the Hustler Fund that today benefits 2 million Kenyans. And we have 7 million Kenyans who had been denied access to financial services by credit reference bureaus. They are now off the blacklisting roll. Our affordable housing program has now more than 100,000 housing units under construction. The first cohort I will be launching in a couple of months to new homeowners. And we have 160,000 young people across Kenya that are employed under this program. To expand manufacturing, value addition, and agro-processing as a key contributor to job creation, 18 county aggregation and industrial parks and 6 new special economic zones are under construction across Kenya. And at the same time, we have 200 fresh produce markets that are at various stages of construction to support our farmers with access to markets for their produce, in keeping with the commitment we made to our Mama Mbogas. To accelerate manufacturing, last year we imposed levies on importation of clinker that can be manufactured in Kenya. We made a saving of Kenya shillings 20 billion in foreign exchange as imports of clinker dropped to almost zero. We also imposed levies on imported steel billets. And today we have 11 steel factories That 6 years ago were closed. They have started operation, hiring 16,000 Kenyans, and last year alone, we saved 120 billion shillings in foreign exchange as a result of this intervention. Our digital transformation agenda is also on course with 17,000 government services online, while we have 274 digital hubs across Kenya, with 152,000 students and digital workers in our TVETs and also in digital hubs in different parts, up and running and giving young people an income. Our universal health coverage plan has already onboarded 107 community health promoters and the process of registration. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, and slaying the dragon of corruption. Consequently, making the government of Kenya lean, inexpensive, effective, and efficient. During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. Thank you very much, and God bless our great country, Kenya. Asanteni sana.
Taarifa za kututamatishia taarifa zetu awamu hii ya saa 1 ni kwenye spoti.
Kwa historia ya refa
Huku michezo ya kandanda kwenye shule za upili zikiendelea humu nchini, katika kaunti ya Trans Nzoia sasa mechi hizo zilitamatika siku ya Jumatano na kumpata bingwa wa kaunti atakayewakilisha kaunti hii kwenye hatua ya kitaifa.
kichapo sana. Hapa mgongoni hapa anacheza vizuri sana kijana huyu
Mabingwa hao wakiwa St. Joseph's Boys ambao pia walipata fursa ya kuunganika na gavana Natembeya kwenye kusherehekea ushindi wao. Sasa mechi hizi zimesalia zikiendelea katika mkoa wa Nyanza na siku za fainali basi zimewadia. Tutawajuza hapa hapa.
Wanaanza wanaupiga mpira launching nzuri sana kule juu kumtafuta Clinton, inaguzwa vizuri, anawahi nahodha, anapiga pasi nyerezi pembezoni huko kulia, lakini
19.
Simiyu Rickson anaingia kwenye kitabu cha referee Simiyu. Haya. Referee amwambia ukinyanyua mkono ukigusa ni penalty.
Bila shaka. Ndio tunasema siku zote kwamba ni sehemu nyeti.
Anamkumbusha. Sehemu nyeti.
Shukran kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati wa taarifa zetu. Ungana nami kila siku ya Ijumaa saa 1 jioni kwenye taarifa za Akaliba TV. Akaliba TV, nyumbani kwa talanta. Msomaji nimekuwa Blessing Chebet. Kuwa na jioni njema.